Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwa kuwa imenasibiana siku ya kesho ndo siku ya Ashura, siku ya kesho ndo siku ya Ashura, ndio tutaeleza ubora wa Ashura na mambo yanayotakikana mtu afanye katika siku ya kesho. Kesho kuna mambo fulani ambayo yamependekezwa mtu ayafanye. Jambo la kwanza, kesho imependekezwa uswali salatu tasbih, salatu ambayo tumeeleza salatu tasbih namna kuswali na faida yake. Itoshe mtu akiswali salatu tasbih akiomba Mwenyezi Mungu haja yoyote, Mwenyezi Mungu mtimizia na usamehewa madhambi yake yote, makubwa, madogo, ya siri, ya dhahiri, ya kitambo, mapia, ya mwanzo, ya mwisho, madhambi yako yote. Na ukiwa na haja yote ukiswali salatu tasbih utapata, na ukiwa na dhiki zote ukiswali salatu tasbih zitaondoka. La pili, kesho ni sunna ufunge, kama hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyami yawmi Ashura faqala ukaffiru sanata almadhiya. Mtume aliulizwa huku kufunga Ashura kuna faida gani? Mtume akasema mtu husamehewa madhambi ya mwaka mzima. Ukifunga Ashura, siyamu Ashura tukaffiru sana, hufuta madhambi ya mwaka. Wakasiyami sana, na kama kufunga mwaka. Hapa kuna tofauti ya Ashura na Arafa. Ukifunga Arafa ni kama hufutwa madhambi ya miaka miwili, lakini ukifunga Ashura hufutwa madhambi ya mwaka mmoja. Kwa nini Arafa ikawa miaka miwili, Ashura mwaka mmoja? Kwa sababu ile Arafa ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ashura ni ya Nabii Musa. Mwenye kufunga Ashura atasamehewa madhambi ya mwaka mzima na ni kama alofunga mwaka mzima. Kisha Mtume akasema tena, man sama Ashura fakana ma sama sana wa man tasaddaqa fi kana kasadaqati sana. Mwenye kufunga siku ya Ashura ni kama alofunga mwaka mzima, na mwenye kutoa sadaka katika Ashura ni kama alotoa sadaka ya mwaka mzima. Na Mtume akasema tena, hadithi iliyopokewa Imam Tirmidhi, akimwambia mmoja katika maswahaba, in kunta saima shahra baada Ramadan fasum al-Muharram fa inna fihi yawman taba Allahu fi ala qaumin wa yatubu fi ala akharin. Akaambia ukitaka kufunga baada ya Ramadhani funga mwezi wa Muharram, kwa sababu kuna watu wamekubaliwa toba na kuna watu watakubaliwa toba kwa sababu kufunga, nao ni Ashura. Hadithi nyingine iliyopokewa na Imam Muslim na Abu Daud, man sama Ashura ghufira lahu sana, atasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Kwa Ashura ukitoa sadaka ni kama uliotoa sadaka ya mwaka mzima, ukifunga ni kama uliofunga mwaka mzima na utafutiwa madhambi ya mwaka mzima. Kisha jambo la tatu katika Ashura, atakayotoa sadaka kesho, utoe sadaka hata kama kitu kidogo, hata kama utanunua peremendi utoe sadaka, hata kama shilingi 50, hata kama shilingi 20. Kila ndege huruka na mbawa zake, kila ndege huruka na ile bahari ya Tungu ni kikombe. Ukichukua maji ukitia maji katika kikombe ukamweka Tungu, utamwona anapopiga mikono yake, ogelea kwa kweli bwana, pengine azame kwenye kikombe tu. Basi wewe ni bahari ya Tungu ile uliokuwa nacho toa, hata kama shilingi 50 toa. Na ruba dirham sabaqat alfa dirham, mara nyingine shilingi moja hushinda shilingi 1000. Hiyo shilingi 50 yako inaweza kushinda 50,000 kwa sababu wewe huna isipokuwa ni hiyo tu. Basi jambo la tatu tutoe sadaka. Jambo la nne, atausia ala aliyal. Mtume asema man wasa ala iyali yawm ashura wasallahu alayhi saira sanatihi, uwakundue family yako na watu wa nyumbani. Mtume asema mwenye kuwakundua watu wa nyumbani kwake, basi Mwenyezi Mungu mkundulia mwaka mzima. Man wasa ala iyali fi yawm ashura wasallahu alayhi, mwenye kuwakundulia watu wa nyumbani siku ya Ashura, Mwenyezi Mungu atamkundulia mwaka mzima. Rawahu Tabrani wal Baihaqi. Kesho Ikiwa wewe ni baba, ikiwa wewe ni mama, ikiwa ni yoyote, ikiwa ni ndugu, ikiwa ni msimamizi, kesho nyumbani kwenu wafurahishe watoto, wafurahishe mke wako. Mathalan kesho, haya watoto mataka nini leo? Tuwafanye chakula gani? Ah, baba tunataka chicken chips, ndio watoto mara wafanye chicken chips. Mataka nini? Baba nataka sukuma, narudisha. Kuna sukuma na sukuma wiki, narudisha wiki. Na simu wafanyie. Ah, baba kesho nataka bodo kwa ng'onda, ufanyie bodo na ng'onda. Yaani watu nyumbani wakundue kesho. Kama atakuwa nule skirimu, watakuwa nule juisi, lakini alhasil hakikishe watoto kesho watafurahika. Mke wako utamfurahisha kesho, mke wako watu wafurahishe kesho, wafurahishe watu wako wakula. Waulize watoto wako, mataka nini? Leo nataka biriani, pike biriani. Leo mataka nini? Mataka pilau. Na wewe bila shaka leo yote utawashika, utashika hili tu. Wewe mama ustadha anasema kwa kesho tupike na mengine ya kufunga, mbona unasemi tena? Sufyan bin Uyayna anasema jarrabna dhalika mundu 50 sana sinina fama raina ila khaira. Asema Sufyani, jambo kama hili tumelijaribu. Sufyani asema nyumbani kwake siku ya Ashura huwakundua watu wa nyumbani, wakanunua kama ni mafruti, kama nyama, kama nini. Asema na tukafanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu akatulia baraka mwaka mzima na miaka 50 unafanya jambo hili na tuziona baraka zake, hatuoni isipokuwa ni kheri. Sufyan bin Uyayna kwa kifanya kweli kwa kundulia watu wa nyumbani. Leo kwa kundulia hata kama watoto tukafurahisha tu kesho. Ah bwana, twendeni Azam kule kama askirimu ya shilingi 25 tu, utaona Mwenyezi Mungu atakundulia. Twendeni bwana kwa Mansuri pale, hawa mataka nini? Hawa wape mishakiki yote hawa watoto hawa. Wape peremende yote hawa, wape chocolate. Watoto wajua zitu zao tena za kuwafurahisha. Wafurahishe watoto siku ya kesho. Hilo ndio jambo la nne, kwa kuwa wakundue watu wa nyumbani. Jambo la tano ni sunna, imependekezwa kesho upake wanda. Ile wanda ni sunna, wanda ni sunna Mtume, hutia nuru mato, hutia wanda, tia wanda kesho ni sunna, lakini utie vizuri kwa ustaarabu, sio kati yako kama pakaduzi. Tia kistaarabu, au katia kama wale wanawake Kiarabu wale, tia kwa ustaarabu. Kesho ni sunna utie wanda, na hii ni sunna wanda ndio hakuna tena. Maka siku hizi hata kabisa ukipaka wanda utatoa utapelekwa kule. Jambo la sita, ziyaratul alim salih, ni kwenda kumzuru mwanachuoni mwema. Kesho funga safari kamwangalie mwanachuoni, mwanachuoni mwema. Maana wengine hakuna wema. Kesho kamzuru mwanachuoni wote, kamzuru ustadhi wote, wale maustadhi wema, wale wachaji Mungu, wale ambao wanao maustadhi wako katika istikama, wamelingana, watu wa dini, watu wa Mungu. Kesho nenda kawatembelee, kamwangalie mwanachuoni. Hilo jambo la sita. Jambo la saba, kamwangalie mgonjwa. Kesho angalia mgonjwa wote, kamwangalie. Kuna mgonjwa wapi? Uko hospitali, uko nyumbani? Hata kuna hospitali utakosa Uislamu wagonjwa, ukaangalie, ukaombe Mungu. Kesho nenda hospitali na nyumbani. Bila shaka kila mtu ana wagonjwa wake. Pengine una nyanyako, una mamako, una ndugu yako mgonjwa, una khalati yako, shangazi yako, ami yako, mjombako. Kesho kaangalia wagonjwa. Jambo la saba. Jambo la nane, kesho yatima. Ukimwona yatima kesho, mpapase kichwa chake. Mtume asema ulitaka moyo wako ulainike na haja zako zipate, basi papasa kichwa cha yatima. Kesho ukimwona yatima mpapase, lakini usipapase kwa mkono tu, papase kwa senti. Mpapase umpe senti. Usikama yatima kwa papasa tu, ukafanya kama paka wapapasa hivi. Mpapase umpe senti, mpe shilingi 20. Mayatima nani? Ni kila alofiliwa na babake. Hapa kuna yatima yataka wape. Na yatima la yutma baada ya bulughi. Mtu akishakubaliki hana uyatima tena. Yatima ni kabla ya kubalighi. Ukishakubaliki si yatima tena. Wale mayatima dogo dogo basi kesho atakawapapase, baada ya kuwapapasa ashika. Bado sifanye makruhu dakika 10 mzima upapasa tu, Kidogo tu mara moja hivi, kisha shika hichi. Sunna kupapasa kichwa cha mayatima. La tisia, kesho ni sunna uoge. Kama wewe huogi, maka wengine hawaogi. Kumepakana mtu hajaoga mwaka mzima, hajajitia maji. Kwa hiyo kesho ni sunna uoge, uoge vizuri, uwe mswafi, usiwe mchafu. Jambo la 10 lilopendekezwa ni sunna kesho kate kucha. Kesho kate kucha sunna. Jambo la 11, uunge kizazi. Kesho kaangalie jamaa zako, silu arhamakum au arhamakum arhamakum. Kesho jaribu kufanya ziara, kuangalia mashangazi, maami, wajomba wote ukaangalie ndugu zako. Kesho fanya ziara, kama ni asubuhi, kama ni saa 10, kama saa 8 kabla ya magharibi. Lakini siku hizi watu hakuna tena mtu wa jomba, mashangazi, zote imekuwa ni uncle, ni auntie. Hizo za hao maanti na maanko watae wao tu, sisi ni mjomba, shangazi, khalati. Hiyo uncle ni maradhi na auntie ni tungwa. Shangazi yako, khalati yako mwita tungu, ami yako, mjomba wako mwita uncle. Lakini siku hizi watu hawafahamu tena uncle, auntie, shangazi, khalati, mjomba, ami. Utasikia siku hizi grandmother, grandfather, kunani bwana, babu, bibi, ndio sawa. Jambo la 12, imependekezwa kesho usome kul huwallahu ahad mara 1000, lakini mimi nakuongezea na moja, 1001. Hili kul huwallahu ikiwa na maiti yako thawabu zitafikia ukiatilania. Kisha pia ukiwa na haja, mtu akiwa na haja yote akisoma kul huwallahu ahad mara 1001, basi haja yake huipata. Kwa hiyo kesho soma kul huwallahu kwanza, baada ya alfajiri waweza kusoma. Kwa hiyo kesho ile kahawa isamehewe, watu wasome kul huwallahu ya 1001. Ukiwa na haja yote basi utaipata. Na hii ni Ashura yatoka wapi? Ashura ni katika saumu ya ajabu. Watu wote waheshimu Ashura. Jahilia, kabla ya mtume kupata utumi, walikuwa wakifunga Ashura, na wafalme wote wakitukuza Ashura, na Waislamu wote itukuza Ashura, lakini kuna sampuli za kutukuza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina aliona Mayahudi wafunga, akauliza mafunga nini nyinyi? Wakamwambia twafunga Ashura. Akamwambia kwa nini kufunga? Akamwambia leo siku Ashura kumepatikana mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabii Musa na watu wake, kuna najat. Jambo la pili, kuna adhabu. Kuna Nabii Musa alipovuka katika bahari alizamishwa Firauni. Kwa hiyo sisi tutafunga kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Musa ameokoka na Firauni amezama. Siku ya kesho Nabii Musa aliokolewa na Firauni akazamishwa. Ndio sisi Mayahudi twafunga. Mtume akamwambia nahnu aula bi Musa minkum, nahnu aula bi Musa minkum, sisi ni bora kwa Musa kushinda nyinyi, au nahnu ahabu bi Musa minkum, sisi ni bora zaidi tufunge kushinda nyinyi. Kwa Mtume akaamrisha maswahaba wafunge Ashura, ikawa ni faradhi haswa. Ashura mwanzo ilikuwa ni faradhi, ilipokuja Ramadhani ndio ikawa Ashura ni sunna. Sasa hapa kuna swala. Mtume alikwenda Madina mfungo 6 tarehe 12 Jumatatu, Ashura ni mfungo 4, ni tarehe 10, itakuwaje? Na Mtume alifika Madina akaona Mayahudi wafunga Ashura. Hapa kuna jawabu mbili. Jawabu la kwanza, kuna hadfu, kumeondoshwa maneno. Kwa kuwa Mtume alipofika Madina mfungo 6, akaketi mfungo 7, mfungo 8, mfungo 9, Rajabu, Shabani, Ramadhani, mfungo kwanza, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo 4 ndio akaona Mayahudi wafunga. Kwa hiyo ni aliketi, imeondoshwa maneno hapo, na hizo tokea katika hadithi, katika aya zikaondoshwa maneno, kuna hadfi hapo.
Wengine wasema la, Mtume alipofika Madina kihisabu ya Kiyahudi, maana Mayahudi wana tarehe zao, iliafikiana na ASHURA. Kiislamu ilikuwa ni fungo 6, lakini Kiyahudi ilikuwa ni ASHURA. Kwa Mtume ndio akawa akaambia masahaba wakafunga ASHURA tarehe 10 mfungo 4. Swala litakuja, Mtume asema la imbakitu ila kabila sumana tasa, nikibakia mwakani nitafunga Tasua. Na Mtume ASHURA alipoingia Madina alifunga ASHURA. Sasa karibu miaka 10 au miaka 11 Mtume wafunga nini? ASHURA miaka 11. Sasa mbona Tasua kufunga? Mtume alisema ule mwaka wa mwisho nikibakia mwakani nitafunga Tasua, lakini Mtume akafa. Asema naishtu inshallah taala ila qabil subtu tasia, asema nitafunga Tasua makhafata yafuta ni ASHURA, nikiogopa sikakosa ASHURA. Na mwaka huu kuna ikhtilafu, kuna wengine leo wamefunga wameona leo ni ASHURA, na leo si ASHURA bwana, leo ni Tasua, kesho ndio ASHURA, kwa sababu mwezi umeandama kamili. Sasa kama umefunga leo, basi kesho leo utakuwa umefunga Tasua, kesho umefunga nini? ASHURA. Na ni sunna kwa wanazuoni wote. Na hii ni ASHURA yatokana na Ashir, mubalagha maka ASHURA maka ni tarehe 10 ya Muharram. Sasa hii ni ASHURA, kila watu wana namna zao, lakini sisi bali imechunguzwa zamani, wanyama pia walikuwa wakifunga ASHURA zamani, ndege walikuwa wakifunga ASHURA. Kuna watu waonekana ndege siku ya ASHURA hawakula mpaka magharibi, wanyama mwituni, kama alivyosema katika kitabu Ithafi al-Islam bi khususiyat Islam cha al-alim al-alama Ahmad bin Hajar al-Haytami al-Makki amesema, mtu akiwa nacho kitabu hichi atasikia kwa wanyama wamefunga ASHURA. Waislamu waheshimu Banu Umayya. Banu Umayya hawa ASHURA wakifanya ni Idi, wakijipamba, wakiandaa, hata wafurahika kwa kuameuliwa Sayyidina Hussein. Haya, wengine Mashia ASHURA fanya siku ya msiba, huomboleza, huwata mapambo. Tena Mashia wengine utastajabu, sehemu za Lamu wako kwetu hakuna, hutukua na jeneza haswa siku ya ASHURA. Jeneza amebeba nini ndani? Ati Sayyidina Hussein ameuliwa, anabeba jeneza. Sayyidina Hussein sasa ameuliwa shazi kwenye beba jeneza, jeneza liko empty lile, ha? Sengelijia moja tu baadaye basi. Ndio jeneza empty. Tena naulia. Na ujipiga, angalia katika channel zao wewe, angalia leo channel za kishia zile, utaona namna gani wamevua mashati, wamechukua macheni, wajipiga mongoni macheni. Piga maongo mpaka toka madamu, ya Hassan, ya Hussein, ya Hassan. Wapi Hassan na Hussein shakufa je? Wengine tunao hujipiga zifua mpaka katapika damu. Ya Hassan, hujipiga kweli kweli, hujipiga magumi. Hakuna bwana. Laysa minna man latama alhudud wa shaqa aljuyub wa daa bidawa aljahiliya. Mtume asema si katika sisi ajipiga makofi wala jipasulia nguo wala ombolezao. Laana Allahu nai'a wal mustamia, amelania mwenye kuomboleza na mwenye kusikiza. Tena na wao ASHURA kwa nguo nyeusi, maana ni msiba. Msiba nini? Sayyidina Hussein amekufa Karbala. Kuishi. Wala sheria ya Kiislamu haitakani msiba. Msiba ambao ni siku tatu tu. Mtume asema si halali kwa mwanamke yote amwamini Mwenyezi Mungu na mtume na siku ya mwisho kuketi matanga zaidi ya siku tatu. Mwenye keti matanga ni mke tu aliyofiliwa na mume wake, aketi miezi 4 na siku 10. Sawa wanawake mpaka leo keti matanga wakalia, wakapiga makofi. Kwani ukipiga makofi ndio nini? Ndio Hussein atafufuka? Basi hakuna matanga kabisa. Hivyo ana msiba mashia, atakamkape pole wana. Hao mashia na Ahlul Bait, Sayyidina Hussein ni babu yetu haswa. Mbona sisi hatuketi msiba ma si ule Sayyidina Hussein? Sisi basi ndio Ahlul Bait kwa zaidi. Na mbona keti matanga ya Sayyidina Ali? Mbona keti matanga ya Mtume? Kwa sababu nani? Sayyidina Hussein. Basi hiyo haimo. Kisha kuna ASHURA ya wanawake. Hawa wake zetu Wana Ashura yao. Atakwambia siku ya Ashura ukikatwa nyele, nyele zako ndio zitakuwa ndefu. Ukikata nyele, nyele zitakuwa nini? Ndefu. Hakuna mambo hayo. Mambo kata nyele zitakuwa ndefu, zikiwa ndefu, zikiwa fupi, hiyo sio. Na katika Ashura kuna mambo mengi sana ambayo yamepatikana katika siku ya Ashura. Mwanzo Mtume asema man hafidha hurmatahu asha nuran fi nur, mwenye kuheshimu Ashura ataishi katika nuru. Sisi ni kufuru. Haya tunasema ndio nataka na kesho yafanye. Uswali swala tasbih, ufunge, utoe sadaka, watu wa nyumbani wakundue kesho, upake wanda, ukamzuru mwanachuoni, ukamwangalie mgonjwa, upapase kichwa cha yatima, uoge, ukate kucha, uangalie family, usome kul Allah 1000, ukiongeza na moja ni haja. Na Ashura kuna mambo mengi sana ambayo yamepatikana katika Ashura. Moja ni Sayyidina Musa kushindana na wale waganga, ilikuwa ni siku ya Ashura. Nyingine ni kwa jahaza Nabii Nuhu ilitia nanga katika siku ya Ashura, iliondoka kuanzia Rajabu tarehe 10. Jahazi ilizunguka kwa siku 150. Rajabu, Shabani, Ramadhani, mfungo kwanza, mfungo pili, mfungo mpaka mfungo nne, tarehe 10 ndio ikatia nanga. Na ni hapo Kufa na Judi na hapo Iraq, lakini jahazi ilizunguka ulimwengu mzima. Na siku ya Ashura ndio siku ambayo aliuliwa Sayyidina Hussein katika mwaka 16 na alikuwa na miaka 55 na alitomwa zaidi ya matomo 33 hapo Karbala. Na Ahlul Bait wengi walikufa katika Ashura, Ahlul Bait wengi. Sayyidina Hussein, Al-Habib Saleh alikufa tarehe Sayyidina Hussein tarehe 10, Habib Saleh mwanzo wa Muharram, Sharif Saidi tarehe 28, Sharif Ali bin Ahmad alikufa tarehe 3, Said Muhammad Talib Rudaini alikufa tarehe 12, ambao hata siku ya Jumanne itakuwa ni hauli yake katika Masjid Rudaini baada ya Maghrib. Said Muhammad Talib Ar-Rudaini. Kisha kuna Said Muhammad Maruf wa Naikuru pia alikufa katika Muharram tarehe 22. Na wangapi tena? Mna wengine sema Ashura ndio siku alikubaliwa toba watu wa Nabii Yunus, ndio siku aliozaliwa Nabii Ibrahim, na ndio siku aliokolewa na moto, ndio siku aliozaliwa Nabii Isa, na ndio siku aliondoshewa maradhi Nabii Ayub, ndio siku aliosamehewa Nabii Daud, ndio siku anaozungushwa Ashabul Kahfi. Hata Makureshi zamani walikuwa Al-Kaaba wakivalisha nguo katika Ashura. Lakini siku hizi huvalisha siku ya Arafa. Al-Kaaba huondolewa ile nguo ikaekwa nguo nyingine. Bali ndio siku alioumbwa Nabii Adam na Hawa, wameumba katika siku ya Ashura. Na ndio siku ambayo kiyama kitasimama Ashura. Kiyama kitasimama siku ya Ashura. Bali yasemekana kuna kauli haina nguvu, kwa kuwa Mtume pia alizaliwa Ashura, lakini haina nguvu. Bali wengine mimba Mtume iliingia Ashura akazaliwa Ramadhani, lakini kauli yenye nguvu, mimba iliingia Rajabu akazaliwa mfungo 6. Sallu ala Muhammad. Basi na mambo kadha kadhaa, na ni mambo mingi tumeeleza kwa muhtasari, lakini kesho ni sunna mtu afunge na atasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Ndio mtu mmoja aliposikia mwenye kufunga Ashura atasamehewa madhambi ya mwaka mmoja, basi mtu kama ule alifunga siku ya Ashura. Kesho ilipofika saa 6:30 akala, hakungojea magharibi, baada ya dhuhuri tu akala. Jamaa akamwambia mbona ula? Akasema la, madhambi ya nusu mwaka unitosha mimi, sina haja mwaka mzima, miezi 6 unitosha, nimefunga nusu, kwa utasamehe madhambi ya nusu mwaka. Na sio akasema hivyo, funga mpaka magharibi, wala hakuna mambo ya kuomboleza, wala mambo ya kulia, wala mambo ya kubeba jeneza. Hayo yote hayafai katika Uislamu, na ni haramu, na ni haramu, na ni madhambi, na hakuna aliyofanya haya. Hussein Hussein alimamu Ali Zainul Abidin hakufanya hayo, Alimamu Jafar Sadiq hakufanya, hawa maimamu wao hawakufanya, huyafanya wao. Watole dalili kwa maimamu wao, hawa maimamu 12 walifanya mambo haya, kuketi matanga katika Ashura, kuna matanga. Ndio tumalizia katika kisa cha mwisho. Juha alikuwa na kuku, ule kuku alikuwa na watoto wake.
Watoto karibu sita. Ule kuku mama ule akafa. Alipokufa jua akasikitika sana, akazengea kitambara cheusi, akaanza kuwafunga katika shingo la watoto wote ile sita. Zile zijiso zote akafunga kitambara cheusi. Jamaa akamwambia kwani kuwafunga? Asema manake bana msiba amefilia ndio kufunga kitambara cheusi. Kisha pia mtu akitaka kutoa pole, ajue watoto wake kina nani atawaona tu hao. Ile itakuwa kwa pole watoto sita, leo itakuwa pole tu. Ujue mamao ndo amekufa. Basi sisi tusema jua tu basi kitambara uvango nyeusi ubeba jeneza halikubeba chochote ndani. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana wallahu rasuluhu a'lam.